Tuko hapa eneo hili la mto Kinkungu, barabara ya Shelui Mtoa Ndago, ambapo tunajenga daraja lenye spani ya mita 60. Of course ni kalavati la milango 12, ujenzi ambao umeanza mwezi wa kwanza na unategemea kukamilika Januari 25, 2025. Kimsingi ni kwamba tunachotekeleza hapa ni bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 ambapo jumla ya bajeti ni shilingi bilioni 5.3 na tayari tumetekeleza miradi kadhaa ikiwemo ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami eneo la mji wa Kiomboi kilomita 1.5 kwa shilingi bilioni 1.499, lakini pia tumejenga madaraja madogo manne, moja lipo barabara ya Igumo Kisana, lingine barabara ya Kiomboi Ruruma Uwanza, na pia kwenye hii barabara ya Shelui Mtoa Ndago mbele kidogo hapo pia tumejenga kalavati la milango mitatu na barabara nyingine tena hivyo tumejenga kalavati la milango mitatu. Kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu unaendelea vizuri, ingawa mwanzoni ulikwama kwa sababu ya kuwepo kwa maji kwenye eneo la mto, kwa hivyo kazi isingeweza kuanza, lakini kwa sasa kazi inaendelea vizuri, tupo hatua hii inayoonekana, na mradi una thamani ya shilingi bilioni 2.8. Mkandarasi ni Kagwa Limited anayejenga hii kazi, ni mkandarasi mzawa, na kwa sasa hatuna changamoto yote ambayo tunaweza kusema ipo, kwa hiyo mkandarasi anaendelea na kazi.
Ninapenda kumshukuru Mama Samia Mheshimiwa huyu kwa kutuletea mradi huu wa kujenga daraja hili ili kuweza kutusaidia kwenye eneo hili, maana eneo hili tulikuwa na matatizo, changamoto nyingi za kiuchumi kwa ajili ya kubeba mazao kupeleka kanda ya kaskazini au kanda ya kusini, maana huu mto umetusumbua muda wa miaka mingi, na pia huu mto umetuathiri kwa ajili ya kusomba watu wakati wa masika, na pia watoto wa shule walikuwa wanateseka kuvuka huu mto. Tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kutuwezesha kutuona nasi katika mwaka huu wa leo ili kuweza kutusaidia kujenga daraja hili ili tuweze kupata mahitaji yetu ya muhimu katika jamii ya kata yetu ya Mtoa na kijiji cha Kinkungu.
Kuhusu kero zetu kuhusu na mto, kwa mafanikio ambayo wameweza kutuwezesha kuanza kutujengea daraja hiyo kwa wanakinkungu, na barabara hii ni shirikishi kuu kutoka sehemu mbalimbali kusini, wote watu wale wameshafurahia kwa sababu huu mto ulikuwa na madhara makubwa, umeweza kupoteza watu wengi, na haswa kero nyingine ilikuwa ni kwamba mvua inaponyesha mapema kwenye mida za saa 5 saa 6, basi walimu walikuwa wanapata shida sana kuwavusha watoto wanafunzi bado wakiwa wameacha masomo yao. Hivi sasa kwa kuwa daraja tumeshalipata, tunaomba limalizike mapema na hiyo changamoto iweze kuondoka ya wanafunzi pia wananchi kwa ujumla, ambayo daraja hili limeunganisha sehemu kubwa kutoka Shelui kwenda kusini mpaka Iyumbu, vijiji vingi ambavyo vinatarajia kutoa mazao yao kutoka kusini kwenda kaskazini kuweza kujipatia fedha halali. Kwa hiyo nashukuru viongozi kutusikia kilio chetu na kuweza kutufanikishia kutujengea daraja kama hili. Asanteni.